KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kutakuwa na burudani za muziki, kutakuwa na maonyesho pengine ya picha mbalimbali, na hasa kwa kuwa tunatanua kiwanja hichi kilivyo sasa kinaonekana ni kidogo, kuna sehemu ya pili inatanuliwa, wafanya biashara watakaa huko, pengine kutakuwa na mabanda ya kuonesha filamu mbalimbali yatakuwa huko. Niombe sana teknolojia itakayotumika hapa iwe kwa ajili ya watoto na si vinginevyo, ni kwa ajili ya watoto. Lakini hata tutakapoweka michezo ya kutumia, watoto watumie teknolojia kwa michezo, iwe kwa umri wao na isiwe vinginevyo. Isiwe vinginevyo. Iwe teknolojia ambayo itaendelea kukuza au kutunza mila na desturi zetu. Hiki ni kiwanja cha watoto, sio cha watu wazima. Kwa tusije tukakuta kuna banda hapo, mradi mtu kalipa leseni anaonesha mapicha ya ovyo ovyo ndani ya kiwanja cha watoto. Hapana, hivi ni viwanja vya watoto. Lakini jengine ni kujali usalama wa watoto. Wakati wa sikukuu viwanja hivi vinajaa sana sana sana, na nawashukuru ndugu zetu waliotujengea Camel Oil, wameona kwamba si vyema kuweka sakafu kule ambako mapembea yapo, watoto wanaanguka, watoto wanasukumana. Kwa hiyo wamewawekea mchanga ambao utakuwa ni salama kwao. Lakini vile vile kuna haja kwa watakaoendesha viwanja hivi kujali usalama wa watoto wetu wanapopanda mapembea, lakini hapa hata wanapocheza, ni kujali usalama wa watoto wao. Eneo hili kama lilivyosemwa ni dogo, kwa hiyo tunakaribisha uwekezaji zaidi. Kuna eneo limeshatengenezwa ili watu waje kuweka uwekezaji wao. Mwenye mapembea ya aina nyingine aje kuweka, mwenye maduka ya toys za watoto aje kuweka, mwenye uwekezaji wowote unaowahusu watoto aje kuweka, ili watoto wetu wapate maarifa zaidi, wasome zaidi na wachangamke zaidi, ya akili ikuwe.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.